Nimeona kazi kubwa ambazo mnazifanya kuhakikisha tunaboresha utendaji wetu wa kazi. Tuendelee kutoa elimu ya umuhimu wa kutumia mfumo huu ambao kimsingi unataka kuboresha ubora wa bidhaa zetu kwa maana ya mazao yetu, lakini pia kulinda maslahi mapana ya nchi kwa maana ya kuwasaidia wanufaika wa kwanza wakulima kupata bei stahiki. Inawezekana kwa sababu wanunuzi sasa wameona kwamba nao wanapata bidhaa bora kupitia mfumo huu wa stakabadhi za maghala, badala ilivyokuwa wananunua holela huko wanapata na mazao ambayo hayana ubora. Kwa kumbe wananchi sasa wameshaelewa umuhimu wa mfumo huu kwamba unawasaidia kupata haki yao stahiki, lakini kama nchi sasa tunapata bidhaa iliyo bora ambayo maana yake tunajenga uhakika wa kuuza mazao yetu nje yakiwa na thamani bora, na hata nchi nyingine zinaamini kwamba tukichukua korosho za Tanzania, ufuta wa Tanzania una ubora unaotakiwa tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Lakini la pili kubwa ni kuhakikisha sasa tunaendelea sasa kutoa elimu kwa mazao mengine kwenye mahindi, kwenye mpunga, tutawahakikishia si tu wakulima kupata bei nzuri, kwa sababu nao tutawafundisha kuhakikisha wanatunza katika ubora unaotakiwa, lakini pia hata wafanyabiashara na kujihakikishia masoko ya uhakika ya mazao haya. Wananchi wakulima wengi wanalalamika sana hawana masoko, lakini pia na wafanyabiashara nao wanakuja kununua kiholela kwa bei ya chini sana, kwa sababu hakuna usimamizi maalum kwenye mazao hayo. Tukaweza kuweka mfumo huu kwa wakulima kule ambao tungeweza kuwaelekeza na wakatunza hizo nafaka zao kwenye maghala kwa ubora, maanake mazao yale yanaharibika na hasara hii si kwa wafanyabiashara tu au kwa wakulima tu, ni kwa taifa zima, sababu kabla mkulima hajalima, na nyinyi mnajua serikali inaweka na ruzuku kwenye pembejeo mbalimbali ambazo ni fedha za nchi, fedha ambazo zingeweza kufanya kazi nyingine. Sasa kama matokeo ya uwekezaji huo ya gharama hizo za fedha za serikali inakuwa mwisho ni kupata bidhaa iliyo dhaifu, maanake tunaliingizia taifa hasara. Tuende sasa kwenye mazao haya mengine, lakini pia tuboreshe au tupanue wigo kwenye mazao ambayo tumeendelea nayo, na hili litatusaidia tukishakuwa na ushirikiano wetu kwa mfano na wenzetu wa TanTrade, maana tutakuwa sasa na takwimu sahihi ambazo tutakuwa tunaonyesha kama vile ambavyo tuko kwenye korosho, kwa tunajua kwenye ghala la Tandahimba, ghala la Ruangwa kule kuna kiasi gani, tani kadhaa. Kwa hiyo hata mnunuzi anakuja ana uhakika kwamba nahitaji kiasi fulani zipo. Kwa hiyo hata mahindi tutakaposema sasa tunataka mnunuzi kutoka nje, tunakuwa na taarifa sahihi, au tunawapa wenzetu wa TanTrade kwamba jamani, sasa katafuteni masoko huko, kwa sababu kwenye maghala yetu tuna mahindi ya ubora huu tani kadhaa, tuna mpunga wa ubora huu tani kadhaa ambazo tumezihifadhi na wakulima wana uhakika. Kwa hiyo hata mnunuzi anayekuja hahangaiki, hababaishi, anajua nitaenda kununua kule na napeleka wapi. Lakini pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo nao wanatumia fursa hii sasa, badala ya kwenda kuhangaika kwenda kwenye vijumba vya watu mitaani mle kuokota okota, wanakuwa na uhakika wa kwenda kununua sehemu moja na ambayo inakuwa na bidhaa au mazao ambayo yana ubora unaotakiwa. Kama unavyojua zaidi ya asilimia 65 wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii sekta ianze kuonyesha ile msemo wa zamani kwamba ni uti wa mgongo kweli, tuanze kumnyanyua mkulima kwa kupitia mfumo huu wa stakabadhi za ghala. Zaidi kama nilivyosema, nashukuru kwa sababu sasa mmeanza kuchukua hatua stahiki za kulinda upungufu wa mazao haya yakiwa kwenye maghala. Kwa sababu moja ya changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inatokea kwa wakulima ni kwamba anasema ameleta mzigo wake tani 10 au hata kama ni tani 1, lakini mwisho wa siku pale mnasema oh, sijui mara unyaufu, sijui mara nini, kumbe kunaweza kuwa na vitendo vingine ambavyo vimepelekea kupungua mzigo ule. Sasa tukiwa na hizo kamera na tukawa na hii mifumo yetu ya kielektroniki, maana tutaanza kuchunguza.
Kama kuna uhujuma zozote zinazotokea katika maghala yetu, ili mwisho wa siku mkulima au vile vyama vya ushirika ambavyo vinachukua kwenye vyama vya msingi ameleta kilo zake 500 azipate kweli 500, na kama kuna upungufu wa kilo moja au mbili ielezeke kwamba hii ilitokana labda tunapofungua fungua zimeweka kidogo, na yeye ataona, kwa sababu tutakuwa tayari na ushahidi kupitia kamera zetu na mifumo hii ya elektroniki ambayo itatoa taarifa za muhimu na ambazo kweli zinakuwa ni majawabu.